Nilikwambia kwamba unahitaji compelling power kwa ajili ya kuwa compel watu wa muhimu kwenye maisha yako waje kwenye maisha. Na namna mojawapo ya kuwavuta watu wa muhimu kwenye maisha yako ni kwa kuwa mtu mwenye matokeo. Watu hawapuuzi mtu mwenye matokeo. Wanaweza kupuuza maneno yako, wanaweza kupuuza vyeti vyako, wanaweza kupuuza jinsia, taifa lako, whatever, lakini hawawezi kupuuza matokeo. Is that true? Kwa nikawa nimekusomea katika Marko sura ya kwanza mstari wa 34 mpaka wa 37. Marko 1:34 mpaka mstari wa 37. Mstari wa 37 maandiko yanasema Simeoni na wenziwe wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Sema na mimi, watu wote wanakutafuta. Sema na mimi, watu wote wanakutafuta. It is possible kuishi maisha ambayo watu wote wanakutafuta. Unakuwa ni relevant kiasi kwamba watu wote wanakutafuta. I want you to think about that. Wanamwambia Kristo, wanasema watu wote wanakutafuta. How is that possible? Come sit here. No, no, just come. Come sit here. Hallelujah. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. I said Bwana asifiwe. Wanamwambia Yesu, wanasema watu wote wanakutafuta. Mtu anawezaje kuwa anatafutwa na watu wote? Ni kwa sababu ame add value kwenye maisha yao. Unaposoma mistari iliyotangulia kuanzia huo mstari wa 34, anasema akaponya wengi, akatoa pepo wengi. Kwa sababu ya ambacho Yesu alikuwa anafanya kwa watu, ikafanya atafutwe na watu. Watu watakutafuta kama kuna kitu unafanya na maisha yao. Kwa asili watu ni wabinafsi. Hawataki kujiattach na mtu ambaye hana kitu anachofanya na wao. Are you getting my point? Katika dunia hii ambayo tunalalamika sana kwamba ushindani ni mkubwa, kuna namna unaweza ukajidevelop ukawa ni mtu mwenye matokeo kiasi kwamba matokeo yako yakawa ndio cutting edge yako inayokunenea upate nafasi mahali ambapo usingeweza kupata nafasi kivinginevyo. What is your cutting edge? Ufaulu wa darasani ni muhimu sana, kuwa na vyeti vizuri ni muhimu sana, kuwa na connections ni muhimu sana. Lakini hata baada ya kuwa umepata nafasi kwa connection ama kwa vyeti, mwisho wa siku watu hawataendelea kukupima kwa vyeti vyako, wanataka kuona matokeo. Isn't that true? Cheti kinaweza kukupa kazi, connection inaweza kukupa kazi, lakini matokeo yatakubakiza kwenye kazi. Hakuna promotion kubwa kwenye maisha kama matokeo. Matokeo yatakupromote, yatakuongelea sana. Am I making sense? Hallelujah. Sasa matokeo ni lazima, matokeo ni matokeo ya mambo mawili, skills na anointing. Kwa kila wakati lazima uwe unaongeza ujuzi, skills za kukusaidia kuwa mtu mwenye matokeo zaidi ya ulivyo leo. Utaendelea kubaki relevant kwa watu kama utaendelea kubaki mwenye matokeo. Na mambo yanabadilika, kwa lazima ujifunze kuupdate skills zako. Na hata kama unapata nafasi ya kwenda kusoma, wakati mwingine ni vizuri kuweka nguvu kwenye kuongeza ujuzi zaidi kuliko kuongeza vyeti zaidi. Kuna elimu zinatuongezea vyeti na kuna elimu zinatuongezea ujuzi, si ndio? Dunia ambayo tunaenda nayo sasa hivi, kama wewe shabaha yako ni kuwa na vyeti tu vingi, unaweza kukwama mahali fulani. Ni vizuri kuweka jitihada za kutosha kuongeza ujuzi, especially kwa sababu mahali tunakoenda kila mtu atakuwa na vyeti vya kuonesha. Actually sio mahali tunakoenda, mahali tulipo. Unatoa cheti na mtu anatoa cheti. Cha kwake ni bora kuliko chako. What is your cutting edge? Ongeza ujuzi, watu wa Mungu. Hallelujah. I said amen.
Men don't follow men. Men follow results. Watu hawawafuati watu kwa sababu tu ya what they are. Wanawafuata watu kwa sababu ya matokeo. Men don't follow men. Men follow results. Ndio maana wakijichanganya wakakufuata wakafikiri kuna matokeo yatayapata kwako, wakiyakosa, kama ambavyo walikufuata bila pressure, hawaoni kazi kukuacha bila pressure. Waende mahali ambapo walifikiri kwamba watapata wanachokitafuta. Anasema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuijilia. You remember the scripture? Alafu anasema wafalme wataujia mwangaza wa kupambazuka kwako. Is that correct? Sio watakujia wewe. Ni kule kuangaza kwako ndio kunakowavuta. It is very easy kuwa confused kufikiri they are there kwa sababu yako wewe kama mtu. Ukaanza kujisahau kuwa productive, ukaanza kujisahau kuwa mtu wa matokeo. Unafikiri wamekuwa attached na wewe. No. Wamevutwa na matokeo. Ili uendelee kuwa relevant, usiache kuangaza. Wewe miaka inapita, unakaa ujuzi kale kale umekashikilia. Miaka inapita. Unawaza nini kuhusu maisha wewe? Imagine jinsi ambavyo leo ni rahisi kuongeza ujuzi. Time ambayo watu wanaitumia kwenye mitandao ya jamii kujifurahisha, which is not a bad thing. Kama wangeipa focus huko huko kwenye mitandao ya jamii, kuna elimu nyingi sana za kuongeza ujuzi. Leo vitu vingi sana unaweza ukajifunza kwa kukaa kuangalia tutorials zilizoko YouTube. Isn't that true? Unajua mimi naweza nikawa pro wa editing leo. Nikawa pro wa video editing leo. Nisikutane na mwalimu yoyote duniani physically. Nikakaa tu YouTube nakula tutorials. Wewe sasa madudu unayoangaliaga YouTube unayajua wewe. Kidogo ukinikumbuka na Pastor Elly ndo kidogo. Dakika 15 ili kusafisha consciousness yako usionekane umekalia mambo ya dunia peke yake. Unakula nondo dakika 15, 15 nyingi sana. Ungekuwa bora. Unakula dakika 10, unarudi unaangalia mavitu ya ajabu ajabu. Kidogo nitaje filamu za watu hapa wangejisikia vibaya. Hallelujah. Time yako ya kwenye social media. Nyie, YouTube ina maajabu ya ajabu sana. You don't just take trouble kufuatilia. Kuna training za kutosha kule. Almost everything ambacho kinafundishwa, kinafundishika YouTube. Unataka nini? Nitaja hapa. Unataka nini? Tu Google. Tutakikuta. It is there. Praise the Lord. I said hallelujah. There was a time niliamua kuongeza value kwenye maisha yangu. Watu ambao nikaenda kufanya usafi kwenye account zangu. You know, there comes a time unahitaji kufanya usafi kwenye account zako. Takataka ambazo unazifollow ambazo haziongezi value kwenye maisha yako unazidelete, unaziunfollow. Unafollow watu ambao kila ukiingia notification hii inakupa maisha. Hujamaliza una scroll kidogo unakutana na nyingine inakupa maisha. Yaani umefollow watu ambao kila ukiwapa sikio kuna kitu wanakuangushia ndani yako. Imagine na akina Pastor Elly 50. Just imagine. Did you know it is possible kuwa na akina Pastor Elly 100? Kwa sababu tuko wengi sana hii dunia. You just need to focus kwamba ni watafute, ni wakute account zao za social media ziko wapi. Alafu unaweka maisha yako hapo. Hivi tunaposemaga punguza matumizi ya social media, tunamaanishaga punguza matumizi mabaya. Hatumaanishi matumizi haya mengine. Haya ongeza. Una follow watu kila ukimsikiza unaweza kusikiza clip ya dakika moja ikakupa mawazo ya siku nzima. Yaani unatembea unasema eh? Kwanza unawaza vitu viwili. Jinsi ambavyo mtu ameongea vitu vikubwa ndani ya dakika moja. Hilo na lenyewe ni ajabu. Unamshangaa na yeye. Hivi watu wanatoaga, ushawahi kumsikiza mtu afu unasema hivi watu wanatoaga wapi vitu? Just yesterday, no, a day before, nikakutana na mtu TikTok.
Katika mitandao michafu, moja ya mitandao michafu ni TikTok, right? Eh? Ah, hampo. Mko Facebook nyie, mko Facebook. Shtukeni basi. Kweli mpaka leo umeshikilia tu Facebook. Sisemi kuna shida, lakini haleluya. Nikakutana na mtu anaongea akili, nikasema kai. Follow those people. Follow hiyo, usisahau kufollow na comedy. Follow comedy, ni vizuri kucheka. Wewe ucheki, you are too serious na maisha. Look at yourself. Unaona kama hivi I'm preaching, napata ugumu kukuhubiria kwa sababu you are very stiff, yani you have not laughed for very long. Laughter is medicine, maandiko yanasema. Laugh. Mimi naangaliaga comedy hivi, natuliaga hivi hivi, tena kama hivi Jumapili nikitoka ibadani ngoja niwape siri. Basi. Yani they are not ready for any siri whatsoever. Sasa sikia mtu wa Mungu. Ongeza skills. Amen. Nilikuwa nimekusomea andiko. Maandiko yanasema Yesu akasikia njaa, akaangalia kwa mbali, alafu akauona mtini. Na kwa sababu ya njaa akauendea kwa kasi ule mti, akitegemea kupata matunda kwake. Sema akitegemea. Kwa sababu he was hungry, anauona mtini, akapata shauku. Akauendea kwa shauku akiwa na mategemeo atapata matunda kutoka kwenye ule mti. Alipofika akakuta matunda hayapo. Huu mtini ni expression ya maisha ya watu wengi sana. Ukiwaangalia kwa mbali wanaonekana kama wana maajabu vile, ila ukiwasogelea unagundua hamna kitu. Na ni kwa sababu wamewekeza sana kwenye mionekano yao ya nje, kwenye kujipamba, kwenye kujitangaza, kwenye kufanyaje. So first impression unayoipata ukiwaona au ukisikia habari zao unawaza, huyu kweli atakuwa ni mtu. Lakini unapomsogelea unagundua ni mtupu kuliko ambavyo ungeweza kuimagine. Na maandiko yanasema Kristo akaulaani ule mtini. That tells us watu ukiwaaminisha kwamba wewe ni bora, alafu wakaja wakaukosa ubora ambao waliutarajia, wanajitenga na maisha yako. Wanaweza wasikulaani kama Kristo, lakini they don't want anything to do with your life again. Kwa ni muhimu sana kuwekeza kwenye kuwa mtu wa matokeo, ili watu wanapokutana na wewe waseme kama yule malkia wa Sheba alivyosema kuhusiana na Mfalme Suleiman, akasema waliniambia habari za ubora wako, lakini nilipokutana na wewe umezidi matarajio niliyokuwa nayo. Ni vizuri kuwa na kelele chache na ukawa na matokeo mengi. Matangazo machache, matokeo mengi. Matangazo yasizidi matokeo. Invest kwenye uwezo every time. Hautaishi siku zote kwa kuonewa huruma, watu wa Mungu. Kinachokufanya ubaki kwenye nafasi ulionayo iwe ni matokeo yako. Be productive. Sometimes tumewekwa kwenye nafasi kwa kuhurumiwa, kwa kupendwa tu, kwa connections. Tusiwape mzigo watu waliotusaidia. Let's be productive. And so I discourage people ambao wanatumia muda wao mwingi kwenye dressing table kuliko kwenye studying table. Na karudia aka kamsemo, it is not accidental. Time yako nyingi umekaa kwenye dressing table, hatukuoni kwenye study table. Unakuwa na mwili na muonekano mzuri, lakini kichwa hakina maajabu yoyote. Kichwa kitupu kabisa. Akili sio zawadi, akili ni investment. Ufahamu sio zawadi. It's not a gift. Ni investment. Invest kwenye hiyo akili yako. Maandiko yanasema hivi, shoka likiwa butu, mtu anatumia nguvu kubwa sana kukata kwenye Mhubiri. Lakini ni bora kutumia hekima. Hekima ni nini? Hekima ni kunyoa, ni kunoa shoka lako. Lazima makali yako yawe hivi, yani kila wakati. People can bank on you kwa sababu wanakujua wewe ni mtu wa matokeo. Utadeliver wakati wote. Are you hearing what I'm saying?
I said, are you hearing what I'm saying? Kwa hivyo nikawa nime encourage kwamba usicreate appetite ambazo hauwezi kudeliver. Usiwatengenezee watu appetite za kutegemea maajabu ambayo hauna. No. Now, unahitaji nguvu itakayokutoa katika uonezi wa adui. We didn't talk about that, did we? No, we did not. Deliverance ni matokeo ya nguvu. Unahitaji compelling power itakayolazimisha uhuru wako. Hautakuwa uhuru kwa kuhurumiwa. Uhuru ni matokeo ya application ya nguvu. Israeli walipotaka kutoka utumwani, ilitumika nguvu, sio mara moja, mara 10. Musa aliapply nguvu kwa pigo la kwanza, pigo la pili, pigo la tatu, mpaka pigo la 10 ndo Farao anaruhusu watu watoke. Kunapokuwa na kifungo kwenye maisha yako au maisha ya mtu wako, unahitaji kuapply force, sio mara moja, sio mara mbili. Tena you hit it and you hit it again and you hit it again and you hit it again until unaona matokeo ambayo unayataka. Musa alipoenda kwa Farao, alijaribu mazungumzo, alijaribu kuwa polite. You know, Mungu alinitokea akasema let my people go. Farao haumwambii maneno. Farao una apply nguvu. It takes power kumsilence adui. It takes power. Ndio maana maisha ya bila nguvu ni maisha ya kuonewa. Kama unatosheka tu na maarifa mengi na notes nyingi unazoandika kanisani, una theories kibao, maneno ya Kiebrania na Kigiriki kibao, ya kiroho sijui nini na nini, power iko wapi? Kwa sababu mwisho wa siku adui hatolewi na terminology za Kigiriki,
Yes.
anatolewa na power. I'm talking of issues ambazo unakutana nazo na elimu haiwezi kukusaidia, pesa haiwezi kukusaidia. Only power can settle the matters. Power, it takes power. Power understands power. Power respects power. Nguvu za giza zinaheshimu nguvu za Mungu, sio maneno mazuri. The reason unapaswa kuchukulia serious habari ya uhuru wako. Nikiongelea uhuru, naongelea uhuru kwenye eneo lote, uhuru financially, uhuru kwenye afya, uhuru kwenye familia, whatever it is, eneo lote ambalo unalitaka uhuru kwenye hilo. One of the reason, moja kati ya vitu vinatakiwa vikufanya uchukulie serious sana habari ya uhuru wako ni kwa sababu Mungu anachukulia serious sana uhuru wako, kiasi kwamba alilipa gharama ambayo ni ya juu kabisa kuhakikisha unaupata huo uhuru wako.
Amen.
Alimtoa mwanaye kwa ajili ya hilo jambo. Na kama lilikuwa la muhimu kwa Mungu kiasi hicho, then linapaswa liwe la muhimu pia kwako. He had to give his son, his only son, akafa just so that you are healthy. Usiridhike na kukaa kwenye magonjwa wakati alilipa gharama kubwa akamtoa mwanaye ili uishi kwenye afya. So swala la afya linaanza kuwa ni serious kwako kwa sababu umeona jinsi ambavyo ni serious kwa Mungu. Swala la ustawi wa uchumi ni serious kwa Mungu kwa sababu kwenye package ya kazi ya msalaba alisettle mambo ya finances. Usiyachukulie mambo ya ziada, usiyachukulie kama mambo ya ziada ambayo Mungu ameyachukulia kuwa ni mambo ya msingi.
Amen.
Uhuru wako sio jambo la ziada kwa Mungu, ni jambo la msingi kwa Mungu. So adui anapocheza na uhuru wako, anapokuwa amekushika kwenye eneo, you don't just no, hautii huruma, no, you are aggressive. Na hausemi kama Mungu anataka atanipa uhuru wangu. It is not about kama Mungu anataka.
Amen.
Alishataka, ndio maana akalipa gharama ya uhuru wako.
Amen.
Sasa ni wewe kuonesha utayari wako wa kuingia kwenye uhuru wako. Fight for your freedom in prayer na kwa siri nyingine za kiungu.
Amen.
You apply to see kwamba you're free.
When it comes to contending for your freedom, tafadhali kumbuka kwamba uhuru wako sio jambo la baadaye. Uhuru wako ni jambo lililokamilika pale msalabani. It is a past tense fact. It is not a future thing. Hasemi kwa kupigwa kwake mtapona, anasema kwa kupigwa kwake mliponywa. It is past tense. Mungu hajaribu kuponya watu leo, alichukua magonjwa yao akayaweka juu ya Kristo pale msalabani. Tunachofanya leo, tuna enforce ule ushindi ambao Kristo aliuachilia uwe halisi kwenye maisha ya watu. Ndio maana tunapoanza kuomba, kwa mfano kwa issue ya afya, hatuombi tukidebate, Mungu kama inakupendeza mponye. Ushakusikia unasema Mungu ikikupendeza mponye huyo mtu. What are you talking about? Katika maombi ambayo yanakuto kuamini, hayo ni maombi mojawapo. Eti mtu anasema hivi, walokole, haleluya. Some of you mlikuwa mnaomba ya maombi hata sio muda mrefu uliopita. Sasa Mungu, kama ni mapenzi yako, achilia uponyaji kwenye mwili wa huyu mtu. What are you talking about kama ni mapenzi yake? Have you not read your Bible? Haujasoma Biblia yako? Kama ni mapenzi yake na alimtoa mwanaye akalipe gharama kwa ajili ya kuhakikisha wanaomwamini waliozaliwa na yeye wanatembea kwenye afya ya kiungu. Sema afya ya kiungu. What are you talking about kama ni mapenzi yako? Ni ombi lolote ukijikuta unasema kama ni mapenzi yako, kwa niaba ya Mungu nimekuja nikwambia hutapata majibu yake. Ngoja nikwambie maombi ambayo unaweza kuomba hivyo kama ni mapenzi yako. Maombi ya muongozo ambayo hujui nichukue hatua hii au nichukue hatua hii. Hayo ndio maombi ambayo tunasemaga Mungu, mapenzi yako ni yapi katika hili jambo. Sio mambo ambayo tunajua kabisa Yesu aliyalipia pale msalabani. Wewe kuwa na afya sio swala la kuuliza kama ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. You should settle it in your heart. Ni mapenzi makamilifu ya Mungu. So when you go for it, you are aggressive. Hauwezi kuwa aggressive kama bado moyoni mwako unajiuliza ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. Come on, talk to me. Kanisa la Bwana, hallelujah. I said hallelujah. And many times unapotafuta uhuru wako, naomba nikukumbushe, unaweza kuupata uhuru wako, lakini it doesn't mean kwamba adui amekata tamaa kwenye hilo eneo. Mara nyingi adui ana kawaida ya kurudi mahali anapofukuzwa. Katika terminologies ambazo ni adimu sana kwenye ulimwengu wa roho, ama wa Mungu ama wa giza, ni kukata tamaa. Roho huwaga hazikati tamaa. Wanaokata tamaa ni watu. Just think of this. Fikiria jinsi ambavyo Mungu hawakatii watu tamaa. Watafanya maovu yote wanayojua kuyafanya, bado yuko na wao. Watamkataa, watamtukana, watafanya nini, bado yuko na wao. Why? Roho hazijui kukata tamaa. Wanakata tamaa watu, sio roho. Hivyo hivyo na ulimwengu wa giza, ukifocus na mtu hawakatagi tamaa. Ukiona adui ameacha kumfuatilia mtu ni kwa sababu amenyamazishwa vya kutosha kwenye hilo eneo, sio kwa sababu amekata tamaa. Anytime unapomtimua adui aachie eneo fulani la maisha yako, don't settle as though umemaliza milele. He will always come back. Maandiko yanasema Farao akawaruhusu Israeli waondoke, ila walivyoondoka kikabaki kikao huko nyuma. Kwa kweli nimewaacha. Na naomba nikukumbushe, huyu ni mtu ambaye amewaacha sio kwa kutaka, amewaacha kwa mapigo ambayo sio ya kawaida. Kapoteza hadi mzaliwa wake wa kwanza, na wazaliwa wa watu wote wa Israeli, wazaliwa wa kwanza wote wamekufa. Yaani Farao na Misri nyang'anyishwa. Umeelewa nilichotaka kusema? Haleluya. Walilegezwa viuno vyao, wakawa wamebaki pasi na nguvu kabisa, wakawaachia. Baada ya kipigo kizito wameondoka, hawajafika mbali, wanasema Ndio tumewacha waende. Are you seeing? I hope unajua Farao anavyodeal na wana wa Israeli wanapotoka Misri ni perfect picture, close to perfect picture ya shetani. Israeli wakiwa ni wana wa Mungu, Farao akiwa ni shetani, correct? He doesn't give up easily. He doesn't. I'll tell you why this is important, kwa sababu watu wengi wakisha kupambana na kukaza katika mambo ya kiroho, yale wanaoyafanya yanawapa matokeo, alafu wakipata matokeo kidogo wana relax. You don't relax kwa sababu umeanza kufurahia ushindi wako. You should always remember, adui huwaga anatafuta njia ya kurudi mahala alipofukuzwa. Can I tell you something strange? Ni rahisi kupata uhuru kuliko kuutunza. Wakati mwingine unaweza tu kutumia mamlaka kwa jina la Yesu out, au ukaapply siri fulani ya kiroho ikakupa matokeo, ukajikuta umepata uhuru kwenye eneo fulani. Kwa uhuru ama deliverance ni jambo ambalo linaweza likatokea instantly, pap, lakini kutunza huo uhuru itakugharimu mambo mengi sana. Praise the Lord. I said hallelujah. Aliombewa, maumivu yakamwacha. Ni kweli alipokea uponyaji. It is true, alipokea uponyaji. Siku mbili tatu baadaye maumivu yakarudi. Listen. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. I said hallelujah. Have you seen people wanasema, yani ni kama nilipona kabisa alafu sijui ikawaje? Sio ni kama, it is true alipona. It is true alipona. Ila alisahau kwamba adui huwaga anarudi. Ndio maana hutakiwi kushusha kuta zako za ulinzi ukipata uhuru wako. Ukimtimua, hakikisha kuta zako za ulinzi ziko intact, kwa sababu niamini mimi atataka kurudi. Mnakumbuka Luka 11:24, pasi na shaka. Luka 11:24 maandiko yanasema pepo akimtoka mtu. So good news ni kwamba kumbe pepo huwa anatoka, si ndio? Akiwekwa kuna kitu nafanya, anatoka. Sasa unajua kumtoa pepo sio kazi. Au ni kazi? Out in the name of Jesus. Whew. It's gone. Nani yuko hapo? Anyone, yeyote ambaye yuko hapo tusomee.
Pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo maji,
akitafuta mahali pa kupumzika.
akitafuta mahali pa kupumzika.
Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu
Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu. Sema nyumba yangu. Alafu
niliyotoka. Hata afikapo akaiona imefagiwa
akirudi akiona imefagiwa na kupambwa,
na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba
anaenda anachukua pepo wengine saba. Alafu
walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
walio waovu kuliko yeye mwenyewe
wakaingia na kukaa humo.
wakaingia na kukaa humo.
Na mtu yule hali yake ya mwisho.
Huyo mtu hali yake ya mwisho ikawa mbaya kuliko hali yake ya kwanza. Sikia, mtu alikuwa na bato na kansa, muujiza ukatokea, kansa ikamwacha, akasahau kuchukua hatua za makusudi za kujilinda na mashambulio ya mara nyingine ya adui. Maandiko yanasema pepo la kansa likirudi, kwanza halirudi peke yake, linakusanya mengine saba ambayo yana nguvu kuliko lenyewe, kwa sababu linajua kuna moto huko pale. Kama walinitoa peke yangu, nikirudi itakuwa rahisi kutoka. So let me gather the seven worst. Anarudi na mengine saba ambayo yana nguvu kuliko yeye. Na maandiko yanasema yakifanikiwa kuingia, hali ya mtu huyu ya pili inakuwa ni mbaya kuliko hali ya kwanza. Why? Kwa sababu sasa kama mwanzoni lile pepo lilikuwa ni moja linawezesha yale mateso, yakija saba yenye nguvu kuliko yeye, hali Inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa kuna watu, ndio maana watu ambao wanaonekanaga ameshinda, natolea mfano wa magonjwa, amepambana, alikuwa na ugonjwa, akapambana kwa namna fulani, alafu akaushinda ule ugonjwa kwa namna ya kiroho naongelea, alafu ule ugonjwa ukaondoka. Ukirudi waangalie, waga hawachukui muda mrefu. It doesn't take time, they are gone. Why? When the demon came, it didn't come alone. Ilikuja na mengine saba yenye nguvu kuliko lenyewe. Mungu akikusaidia ukapata uhuru kwenye eneo fulani, usisahau kuimarisha kuta zako za ulinzi. Watu wengi wakipokea muujiza wanaanzaga kuishi kama wapagani, kwa sababu hata maisha yenyewe ya Ukristo walianza kuyaishi ili wapate huo muujiza. Kwa walivyoupata huo muujiza wao, kama ni uponyaji whatever, deliverance waliokuwa wanaitaka wakiipata, they are back kwenye kuishi maisha ya upagani. Sasa maandiko yanasema unapoishi hivyo unafungua milango, adui akija anakuta hamna kizuizi cha kumzuia kuingia, and when he comes anakuja na wengine saba. Naamini hii ndio explanation mojawapo pia ya kwa nini watu ambao mmemshuhudia akaokoka akaendaenda, alafu alivyorudi kwenye uovu alirudi akawa mbaya kuliko alivyokuwa mwanzoni. It's the same same experiences sometimes. Now, my interest kwenye hilo andiko anasema hivi, pepo linapomtoka mtu likitimuliwa huwa linasema hivi, nitarudi kwenye nyumba yangu. Yaani manake pepo likiingia kwa mtu lina assume ownership kwa huyo mtu. Nyie mnaelewa uzito wa ile neno? Yaani mtu anaweza kukaliwa na pepo mpaka pepo likamfanya kuwa ni nyumba yake. Do you see how dangerous that is? Aliyesema huyo mtu ni nyumba yako pepo ni nani? Kwa sababu haukuumba mtu yeyote wewe. So pepo lina nature, likiingia sehemu lina assume ownership. This is mine. Have you ever wondered kwa nini mapepo yanakuwa mabishi kutoka? Kwa sababu yameshahesabu kwamba unayatoa mahali ambapo ni kwao. Kai, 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 kai. Mtu anaishi maisha, pepo linamuita yeye ni nyumba yake. Can you imagine? Yaani maana yake pepo lina uhuru wa kufanya chochote wakati wowote litakavyo lenyewe, kinyume na huyo mtu. Likiamua leo haulali. Sasa mwenye nyumba akisema haulali unafanyaje? Unalala. Mwenye nyumba akiamua kukukatia umeme mpaka ukakate rufaa sehemu. Sema mziki wako unanikwaza. Mimi sina mziki, wewe mziki wako unanikwaza na kukatia umeme. Hiyo yale mageto ya mtaani yale. Baba mwenye nyumba na visirani kama nini? Ni mwenye nyumba ana uamuzi juu ya nini kinatokea nini. Kuna watu maisha yao yako hivyo. Yaani adui anaweza akaamua. Kuna mtu hivi amelala kabisa hivi usiku wa manane, saa 8, pepo linaweza kumwamsha, wewe unalalaje na hujafanya masturbation? Unaelewa huyo mtu? Huyo mtu maana yake ni, na somehow huyo mtu anataka atoke kwenye hilo jambo kwa kusema tu I know who I am, katika jina la Yesu, toka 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 toka, usinizoee usinizoee. Nani aliniambia jana eti alilala na mtu, alafu huyo mtu akakabwa usiku. Anavyoshtuka vile akasema usinizoee. Hakuna kwa jina la Yesu, hakuna nini. Usinizoee. Kwa akamshtua na yule jirani. Si unajua ameshtuka kwa kupanic nayo maneno. Yule jirani akasema ndio maana unakabwa wewe. Unaliambia pepo lisikuzoee. Sasa pepo ulitoi kwa mipasho. Pepo unaliaddress kwa jina la Yesu. Akawa anamwambia mwenzake, anasema unaona umekabwa wewe, mimi nimeachwa na tumelala wote kitanda kimoja. Ndio nini? Inatakiwa kuambia jambo. Unajua kuna maisha ni magumu sana. Kila siku unaamka Yaani pumzi ndio ilikuwa inaishia hivyo. You were dying. Nyumba hiyo hiyo kuna wengine hujawahi kusikia wanakabwa hata siku moja. Yesu wangu, I don't remember kukabwa kunafananaje. Kuna watu mnakabwa hapa? Karne hii unakabwa? Yesu wangu. Bwana, kuna siku nilikabwa. Nimekumbuka. We, hata zamani sana. Miaka 4 imepita. Sio zamani. Tayari nilikuwa na mioto. Hivi unaelewa mchungaji kukabwa wewe au una? Niko zangu pale nimetulia. He? Kwanza ili lioneshe utabe, unajua? Nikahakikisha alinikabi usingizini. Ushakukabwa huko macho? Wewe unalala. Uelewe hata kama umekabwa au ulilala vibaya. Wewe ulilala vibaya, shingo pumzi ikakata, unasema umekabwa. Mimi nilikabwa bro. Sijalala. Yaani nikaamshwa kabisa hivi, nikatolewa usingizini, amka nataka tukukabe. Kaanza kusikia ganzi natembea hivi. Ganzi napanda hivi. Sasa nikasema I'm just thinking. Unajua kuna mahali ukiishi katika Mungu hofu inakuwa hamna. So I'm thinking, hiki kinachonitokea ni nguvu za Mungu au ni nguvu za shetani? Because sometimes ni vigumu kutofautisha. Mpaka uone lengo la mwisho kwamba Mungu anaweza kuja kukukaba. So, I'm like vu vu. Hey, babu, nikaanza kukabwa. Pumzi zinakata. Alafu that time nakumbuka, nafikiri nilikuwa niko kwenye maombi kama ya siku 40 ama something. Unajua kwanza uko kwenye mfungo mrefu wa kumtafuta Mungu. Alafu unakabwa, sio usingizini, umeamshwa ili ukabwe. Bwana, unakumbukaga kile kikikukaba, unataka useme kwa jina la Yesu hakitoki. Unaikumbuka hiyo? Kwa jina la Yesu haitoki blaza. Ngoja nikwambie nilitokaje. Nafikiri siku ile Roho wa Mungu tu alitaka kunifundisha jambo. Ikaklik kwenye moyo wangu, chap. Wewe sio mwili, wewe ni roho. Mwili wako unapokuwa hauwezi kusema kwa jina la Yesu, roho yako inaweza ikasema kwa jina la Yesu. Kwa nikaacha kustruggle ile kwa jina, nikaacha kabisa. Nikaruhusu roho yangu ya send. Nikasema mimi sio mwili, mimi ni roho. Kwa nikanyamaza kabisa, mkaba unaendelea, ila nikaamua ndani ya moyo wangu kwamba roho yangu ya address hiyo roho ambayo inanitaabisha saa hiyo. Dakika moja tu, sharp, it was gone, bila kuongea neno lolote. Ila bado nilikasirika nilivyoamka. Nikasema yeyote aliyejaribu kufanya hili jambo atesekee mateso ambayo nitajua kwamba anatesekea kwa sababu alinijaribu mtumishi wa Bwana. Na lilitokea kesho yake kitu cha hovyo. Alafu tena hivyo hivyo Bwana akaniamsha tena akasema, ehe, haya yule sasa yule wa jana msikilize huko, kuna jambo litampata saa hii usiku, msikize. I'm just there kitu. Nilifurahi. Hapo ndo nikajua kumbe na mimi bado nina ubinadamu mwingi sana. Nafurahia mateso ya watesi wangu. Nilifikaje huko? Nilikuwa nasema nini tena? Uhuru sijui umefanyaje? Usisahau sasa huku ndo ni kukabwa tena. Sawa. Vovote vile mmeelewa nilichokuwa nasema eti? Pepo likitoka huwa linatafuta kurudi. Ni vizuri mara zote uhakikishe kwamba unaimarisha kuta zako za ulinzi. That is where your safety is. So ni asili ya shetani kurudi. Ni asili ya shetani kurudi. He will always try to come back. He will always try to come back. Hataweza kwa jina la Yesu.
Zamani nilikuwaga, unajua nikiwaambiaga watu kwamba jamani, msio mna criticize sana watu kwa vitu ambavyo hamvielewi. Zamani nilikuwaga na watu, naona watu wanasema, akikemea pepo anasema toka usirudi tena. Nikaja nikamsikia mhubiri mwingine anasema, huwezi kuliambia pepo usirudi tena. Wewe unachoweza kuliambia ni toka. Akaelezea, nikaona kama ime make sense. Na mimi nikaanza kuponda ambao wanasemaga toka usirudi tena. Mpaka nilipokuja kukutana na andiko, Yesu aliliambia pepo toka na usimrudie tena. Nilipata aibu ya moyo wangu na nilikuwa peke yangu siku ile. Umetembea miaka unasema usifanye hivyo. Wewe unajua unaongea unawadhihaki na kuwadhihaki kabisa. Mimi ndo maana nishaacha hayo mambo. Kwa sababu unaweza kuwa unawadhihaki watu ambao wako sahihi na usijue kwamba wako sahihi. Wewe ndo uko wrong. Yesu alishawahi kutoa pepo akaliambia toka usimrudie tena. Jifunze kufanya hivyo.
Amen.
Kwa sababu likikutii kwenye kutoka, linatakiwa litii na agizo la pili.
Amen.
Lisirudi tena.
Tena.
It is important. Ako ka factor baada ya kuja kuona ile andiko na nikagundua kwa nini ako kaneno ni muhimu. Toka na usirudi tena. Kama litaweza kutii ile agizo la kwanza la toka, linatakiwa hapo hivyo hivyo pia litii nini? Usirudi tena. Why? Kwa sababu ukisema toka litatii. Kama haukulipa agizo la kutokurudi tena, litarudi tena. Remember, ile toka usirudi tena sio neno, ni system umeiweka around yule mtu au around kile kitu. Kwa hata linapofanya jaribio la kurudi tena mara ya pili, litakutana na ule mfumo unaishi, kwa sababu maneno hayafi, maneno yanaishi.
Amen.
Kwa umemtengenezea huyu mtu sio tu uhuru, lakini umemtengenezea pia nini? Ulinzi. Sema na mimi, ulinzi. It is important you do that. Praise the Lord. Yeah. So exercise nguvu yako kwenye kudai uhuru wako na uhuru wa watu wako. That was what I was trying to say kwamba compelling power inaleta uhuru sio tu kwako lakini kwa watu wako. Kama kuna eneo ambalo unaona unahitaji uhuru, jifunze kufanya kama Musa. Farao hasikii kwa pigo la kwanza, hit it the second time. Pigo la tatu, mpigo la kumi. La kumi lilikuwa ni la mwisho kwa sababu ndo ambalo Farao aliliitikia. Kama angegoma la kumi, Musa asinge mind kuendelea. Tungepiga hata 50. Maadamu lengo letu halijatimia. So haujapata ulichokuwa unatafuta, usiache. Pursue, keep going. Kila unapotokea kwenye maombi, katika jina la Yesu, ninaharibu nguvu zako. Toa mikono yako michafu juu ya hili jambo. Toa mikono yako michafu juu ya huyu mtu. You do that siku ya kwanza, siku ya pili. Kama inamaanisha itachukua miezi miwili, miezi mitatu, you keep going until you have the results you want. Am I making sense? We don't stop until we have the results we want. Mwisho, compelling power katika maneno. Unahitaji nguvu katika maneno yako. Unahitaji nguvu katika maneno yako. Maneno ni ya muhimu sana kwenye maisha. Maneno yanaongoza maisha. Maneno yanaamua masuala ya maisha. Kama kuna vita sehemu, kaangalia ilianzaje. Ilianza kwa sababu kuna watu waliongea maneno fulani. Isn't that true? Leo kuna mataifa yanapigana miaka na miaka. Lakini kabla hajaingia kwenye mapigano, kuna mtu alisema neno akajibu. Wakajibizana, wakajibizana, wakajibizana mpaka maneno yameyapeleka mataifa kwenye vita. Maneno yamewafunga watu vifungo vya maisha. Maneno yana nguvu. Maneno yalikupa kazi mahali. Maneno yanakupa mke, yanakupa mme. Maneno, fikiria maisha bila maneno. Hivi ingekuwaje bila maneno? Isingekuwa. By the way, did you know kwamba kwenye ulimwengu wa Mungu uko hawategemei maneno ili kuongea? I've told you this. Uko kwenye ulimwengu wa Mungu hawategemei maneno ili kuongea.
Kwenye ulimwengu wa Mungu kule unajua vitu unapopaswa kujua hata bila kusemeshwa. Yani roho ikitaka roho nyenzake ijue kitu haihitaji kusema. Kule kutaka kunahamisha taarifa kwa ile roho nyingine. I can tell you this several times kutoka kwenye encounters ambazo nimekuwa nazo binafsi. Nimekutana na viumbe wa huu ulimwengu mara kadhaa na walisema na mimi bila kufungua vinywa vyao. I knew. Yani mpaka tukawa tunacheka huko kwenye conversation huko. Haongei ila we are laughing huko. Yani hivi tunatazamana hivi afu we are communicating, yani tunacheka, tunafanya nini? Nikapongezwa na kupongezwa, nikafanya nini huko. Ila amekaa tu kimya. Akanipa na ujumbe nikaandika. It is not, haiko kwenye hivi. Kwenye ulimwengu huo taarifa ina transfer kwa mawazo. Ukiwaza ile taarifa inatembea. You see, realities za ulimwengu wa roho ziko tofauti sana na realities za ulimwengu huu. Ha? Hallelujah. Nimsikia Pastor Chris siku moja akasema, kwa mfano Mungu angekuwa na njaa, kwa mfano haiwezi kutokea, lakini kwa mfano Mungu angekuwa na njaa, asingesema nataka kula. Unajua unaposema nataka kula ni kama vile kutaka kula ni tendo la baadaye, si ndio? Kwenye ulimwengu wa roho hakuna baadaye. I hope unajua baadaye ni neno la wakati. Unasema baadaye kwa sababu kuna sasa na kuna wakati uliopita. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna baadaye kwa sababu hakuna sasa, alafu hakuna wakati uliopita. Kwenye ulimwengu wa Mungu ni haleluya. Maandiko yanasema mambo yote yako wazi mbele zake. Kwenye ulimwengu wa Mungu mambo yote ni sasa, ni present, kwa sababu Mungu sio Mungu wa baadaye wala sio Mungu aliyepita. Mungu ni now. Yaani ni now leo, na miaka 500, 1000 alikuwa ni now wakati huo. God is not future. He is not past. God is. God is. Mungu sio was, Mungu sio will be, Mungu ni is. So kama Mungu angesema, angesikia njaa, asingesema I want to eat. Angesema I eat. Alafu hivyo anaposema I eat ndo angekuwa amekula tayari. Haya basi. Sasa mchungaji, hao yana relevance gani? Sijui, mimi naongea tu. Kwani kila kitu tunachoongea lazima kiwe na relevance? Mbona mnanitesa? Kwa hiyo hapo sasa mchungaji, hicho kinatufundisha nini kwenye maisha? Unaweza kujifunza kuishi kwenye ulimwengu wa Mungu. Unajua ukiishi hivyo maana yake nini, mtu wa Mungu? Ukiishi hivyo maana yake hamna kitu ulichopoteza.
Amen.
Ukisema nilipoteza ni past tense. Ukiweza kuucheat wakati ukaishi kwenye ulimwengu wa Mungu, hamna kitu ulichopoteza. Na hii njia naanza kuipita, sijui kama nitaimaliza. Ila kuna namna unaweza kurejesha vitu ambavyo ulipoteza, ila inatakiwa ianze na kuamini kwamba haujapoteza,
Amen.
kwa sababu hakuna past tense. Haujachelewa kokote.
Amen.
Ukianza kuongelea mambo ya kuchelewa, unaongelea mambo ya time, na wewe haufungwi na muda.
Amen.
Mungu hautumikii muda, muda unamtumikia Mungu. Praise the Lord. So what was I saying? I was saying unahitaji nguvu katika nini? Maneno yako, kwa sababu maneno yanaamua maswala ya maisha. I want to ask you a question. How serious do people take your words? Watu wanayachukulia maneno yako kwa userious kiasi gani? Unahitaji compelling power. Ukiongea vitu vitembee kwa sababu neno lako limetoka. Kama alivyo Mungu wako ndivyo unavyopaswa kuwa na wewe. Mungu anafanya kwa kupitia maneno. You should learn also kufanya kwa kupitia maneno.
Una command matokeo unayoyataka kwa kupitia maneno. Na sasa siongelei tu kusema ninaamuru, naongelea hata negotiations na conversations unazokuwa na watu. Unatakiwa kuwa na namna fulani kwenye kinywa chako ambayo inakufanya unapoongea na watu maneno yako hayapuuzwi, yanapewa uzito, yanafanyiwa kazi.
Amen.
Are you seeing, are you hearing what I'm talking about, Mungu?
Amen.
Hey, are you getting what I'm saying?
Yes.
This is important.
Amen.
Usifurahi kama kila wakati hamna vitu vina move kwa sababu maneno yako yametoka. Kuna mtu alikuwa na nguvu na maneno kiasi kwamba alikuwa anaweza kubadilisha mawazo ya Mungu. Mnamkumbuka Musa? Maana anasema Mungu akagairi uovu.
Mm.
Sasa Mungu akagairi uovu wake. Swali la kwanza, Mungu ana uovu? Swali la pili, kilichomfanya agairi uovu wake nini? Kuna mtu alimwambia akasema ghairi. Yaani kuna mtu alimwambia Mungu aghairi. Wewe kumshawishi tu mtu hauwezi, ila kuna mtu aliyewahi kumshawishi Mungu kwa maneno yake. Au hautaki haya nayokuambia, lakini ni yenyewe. Wewe. Bwana sifiwe.
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Maneno yangu yatalimove hili taifa. Ndio kitu ambacho nimekusudia.
Amen.
Maneno yangu yatalimove hili taifa. Nataka maelfu na maelfu ya watu kwa siku wawe wanachukua mwelekeo fulani kwa sababu wamesikia maneno yangu. You can choose the same. Wewe kila negotiation unayofanya inaangukia kufavor upande wa pili. What is wrong with you? Tukikupa tu negotiate deal, haushindi kwenye hilo deal. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnamkumbuka mmoja kati ya watu ambao walikuwa na prevailing power kwenye maneno alikuwa ni Yakobo. Hapa naongelea pia uwezo, skills za kunegotiate. Unafanya mazungumzo yanayokunufaisha. Yakobo akamwambia Esau, niuzie haki ya mzaliwa wako wa kwanza. Hivyo naiona tu hiyo akili tu ya kusema hii ni fursa ya kufanya biashara. Na badala ya kusema Mungu alisema, kwa sababu remember kuna unabii ulikuwa umeshatoka kabla hata hawajazaliwa kwamba Yakobo ndo atakuwa mwenye nguvu kuliko Esau. Alisema mkubwa atamtumikia mdogo, si ndio? Eh? Kwa Yakobo badala ya kusema unabii utatimia tu wenyewe, alianza kuutafutia nafasi kwa kufanya negotiations. Kuna watu mna hatima kubwa za kiungu, ila hamjajifunza kutumia maneno yenu kuzitokezesha. Ilichukua akili kwa Yakobo kutokezesha unabii wa maisha yake. Sema niuzie. Yaani ambacho Mungu alishasema ni chake, yeye anasema niuzie. Asingefanya hiyo mambo hatujui nini kingetokea. Are you getting my point? Yes. Akapata haki ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu alijua kutumia maneno yake. Haleluya.
Amen.
Yakobo huyo huyo anatokea mbele ya Laban. Si mnakumbuka? Miaka imepita, hana alichopata kutoka kwa Laban. Miaka imepotea mingi sana. Akaanza kunegotiate deal na Laban. Ya sasa wanyama watakaozaliwa na madoadoa tutawatenganisha na wasiokuwa na madoa. Hakusema mimi ni mbarikiwa, nina baraka ya Ibrahimu juu yangu, kwa hiyo itafanya tu. Hakusema mimi ni mbarikiwa, nina baraka ya Ibrahimu juu yangu, kwa hiyo itafanya tu niwe na matokeo. No, alitumia maneno vizuri kwa mahesabu ya kiroho na ya kimwili. Akatumia maneno kusababisha unabii au baraka iliyo juu ya maisha yake itokee. Inachukua mtu aliyefunzwa kutumia maneno. Watu wa Mungu, maneno ya kinywa chako yanaweza kuumba uhalisia wa hatima yako katika Kristo.
Amen.
Ukipata fursa ya kupambania maisha yako kwa kutumia maneno, kuwa aggressive, calculate vizuri. Usiongee anyhow, ongea kama mtu ambaye hatima yake inategemea maneno yake. Na ni kweli kabisa, hatima yako inategemea maneno yako.
Amen.
Ukipata fursa ya kuongea mambo ya maisha yako, ongea.
Kama ni deal unalipambania, lipambanie na ulipambanie kama mtu aliyekusudia kushinda. Mtume Paulo anasema tukipiga ngumi hatupigi ngumi upepo. Tuna hit target. Hivyo hivyo hata kwenye conversation na negotiation zako. Jifunze kuwa ni mtu ambaye unaachilia maneno kwa lengo la kutokezesha kitu fulani specific, una hit target fulani. Lord, am I making sense? This should make you sense. This should make sense. Ndio watu wa Mungu. You would be shocked ukianza kuheshimu maneno yako jinsi ambavyo yatakupa matokeo. Vitu vingi hauna kwa sababu haujawa na uthubutu wa kutumia maneno kuomba. Vitu vingi vinaendelea kwenye maisha yako kwa sababu haujawa na uthubutu kutumia maneno yako kukataa. Mambo mengi yamekaa kwenye imbalance kwa sababu hujajifunza kubalance equilibrium. Hivyo hivyo ya maisha yako kwa kutumia maneno. Yakobo huyo huyo katoka huko alikotoka, amekutana na malaika. Na ukisoma vizuri maandiko unagundua yule hakuwa malaika, alikuwa ni Bwana mwenyewe. Anasema sitakuacha usipo nibariki. Wewe ukisoma unasoma kama story. Huyu ni mtu aliyejua kutumia nguvu ya maneno kupata anachokitaka. Who do you think you are mpaka uambie ulimwengu wa roho hautauacha mpaka ukubariki? And guess what? Mungu aliamua tu kuheshimu hii mindset ambayo Yakobo alikuwa nayo, kwa sababu hakuna mtu anaweza kushindana na malaika, hayupo. Ndio maana hata baada ya hayo mashindano ilibidi malaika ahakikishe kwanza amemvunja mguu Yakobo, kwanza amemtengua mguu, ili Yakobo asije akajihesabu kuwa alikuwa na nguvu kuliko malaika. Kwa hakupata alichokuwa anataka kwa sababu alikuwa na nguvu kuliko malaika. Bwana aliheshimu huu moyo, hii mindset ambayo ilikuwa ndani ya Yakobo kwamba haya ni majira yanayoweza yakabadilisha maisha yangu, sitayaacha yanipite hivi hivi. Akaanza kuyapambania. Majira yenye nguvu ya kubadilisha maisha yako yakitokea, know what to say and say it better.
Amen. Amen.
Kwa naongea na wanangu hapa. Yes, wakati msio mrefu uliopita nilikutana na mtu akaniuliza, I say, una mahitaji gani? Mtu aliniuliza, una mahitaji gani? Yaani kwa maana ya anataka nitendee mema, akasema una mahitaji gani? We ungeulizwa. Sitaki kukuambia mimi nilivyojibu, maana ni mambo. Nafasi zitatokea kwenye maisha ambazo ni cheki ya wazi imewekwa hapo, utaandika unacho demand kupitia maneno ya kinywa chako. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Sema maneno yangu yana nguvu. Naamua mwelekeo wa maisha kupitia maneno yangu. Naamua mwelekeo wa watu wangu kupitia maneno yangu. Sema na mimi, maneno yangu yana nguvu. Maisha yako yanachukua mwelekeo wa maneno yako. Maisha yako yanafuata mwelekeo wa kinywa chako. Sema maneno yangu yana nguvu. Ninaamua mwelekeo wa maisha yangu, mwelekeo wa watu wangu kwa maneno ya kinywa changu. Naamua mwelekeo wa maisha yangu, mwelekeo wa watu wangu kupitia maneno yangu. Ninaamua mwelekeo wa maisha yangu, maisha ya watu wangu kupitia maneno yangu. Pakoranta kadash lekoprekepelego bonta kapaluna vegadia lizojakata kabare gobaska patada li ando brekupa kataka baina gobaska pata li asoko takata. Maisha yangu tokea katika ubora wako, tokea katika nguvu zako, tokea katika ustawi wako kwa jina la Yesu Kristo. Ustawi katika afya, ustawi katika uchumi, ustawi katika ndoa, ustawi, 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 ustawi katika utumishi. Kapakapakapakotakata yekobaramanteketele mosakata yakaparuga bandekete kobaramandaga lizoja ande kotakaparimanda lizovaradiga baluga liado brakadiga balush.
I am anointed of God. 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 I shape the destiny of my life. I shape the destiny of my people. The destinies of my people. The destinies of all my people. Shabalaka pakupakata. Ya ando pakata ya gada. Shegubaraga baga baga baba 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 bas. Leko paramande kotakabanaba. Le ando prekupakatu zavade. Jaakoramanda karizovan. Jakato prekete kuzagadada. Liga baruka pando koteketelemas. Livaraga belo koponda katakabania. Lizo katopregedesketeri. Liza jalamande korebo sakata. Likaparuza. Fursa zitatokea na nitaongea maneno ambayo yatashika mioyo ya watu, yataelekeza mioyo ya watu, yataelekeza akili zao, yataelekeza pesa zao, yataelekeza rasilimali zao, yataelekeza vyote kwa faida yangu, kwa upako wa Roho Mtakatifu juu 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 yangu. Sitakwama kwenye haya maisha. Mimi sizuiliki. Hatua zangu ni bora, hatua zangu zina nguvu, hatua zangu zina heri, hatua zangu zina neema, hatua zangu zina nguvu. Shakatobrakatanama lego baragadigo balagabanama yakatoprekopanta kadiga lizo jakata mareda ligo baronta kadiga baluja lizo vratakabaleska ligo baramando kotakabara ligo barakatakaparida gada lizo katabaruga balekatoska liando brekete liga balagadia ligo baroska pakatania lizo ja ande karibo sevela. Ninatanguliza maneno haya mwaka mmoja baadaye, miwili, mitatu, minne, mitano, 10, 20, 30, 40, 50 mbele yangu kuamua masuala ya maisha yangu. Ni heri kila upande, adui hata shida kwenye eneo lolote. Bendera ya Kristo inainuliwa juu ya maisha yangu katika kila eneo. Kwa ajili nimebeba neema na upako, kwa ajili nimeamua mwelekeo wa maisha yangu. Ni utukufu hata utukufu, nguvu hata nguvu, heshima hata heshima, ubora hata ubora. In the name of Jesus, mimi ninakuwa na kuongezeka, utumishi wangu unakuwa na kuongezeka, nina matokeo kadri ninavyozidi kuongezeka. Makata yagaba yekobasakata, kama zilivyo nguvu siku zangu ndivyo zilivyo nguvu zangu, ndivyo ilivyo heshima yangu. Kila siku nayoipokea kutoka kwa Bwana, nina matokeo, nina neema, nina nguvu, nina shuhuda za kutisha, nina heshima itokayo juu. Mantakayoba shakataya jeparomento koremo sakata zabalaga baruga barenos keferemana liza jaredos keferebaraya la maroza katama.